Ikiwa mwamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, usimsaliti mtoto wa kike kukaa na mtu asiyekuwa maharimu yake pamoja. Mtume amekataa hata ndugu zako mliozaliwa pamoja. Ikiwa nkukaa kukaliwe kisharia, uholela, Mtume amekataa. Bas jamaa akawa ndiye anayempa lifti wife akimleta. Kwa bahati mbaya siku moja jamaa akaja mapema, wife anchelewa. Wife anchelewa, wife anchelewa, wife anchelewa. Angie chumba hiki, akitoka chumba hiki. Kisha akasikia gari hiyo au hao waja. Lakini kwa hamu ya kumgoja wife ikabidi aende akahakikishe ndiye siye. Akaenda akachungulia kwa dirishani. Wife akafunguliwa mlango kizungu. Akapigwa kiss ya good night. Nzuri sana. Nzuri sana. Sasa nani alileta maafa haya? Amemsaliti, amemvunjia heshima yake. Juzi juzi, sijasema watoto wa kike wasifanye kazi, lakini tupata maafa kwa watoto wa kike kuwa tumepata maradhi sasa hivi katika dunia ya udhaifu, hata katika jimai, hata katika hii mambo ya vitandani vitandani. I'm very sorry my daughter is here, lakini dini, tuzungumza dini. Mwache asikize. Ikawa twapata sasa hivi udhaifu hata wa majumbani. Wewe ona isoke mke wako yufanya kazi na mume yufanya kazi. Kuna kisa kimoja hapa kilitokea. Shuti niwape hichi kisa ndio tutakuja katika hili. Amekuja mtalii na mke wake Kenya. Walipofika, wakifika katika mahoteli yao makubwa wakapewa program. Itakuwa sasa mkwenda Masai Mara, tukirudi mtakwenda wapi, mkirudi mtakwenda hivi, mtakwenda hivi. Wakaagana, tukifuatana mimi na wewe hatutaweza kuyaona mambo nature kama yalivyo, kwa sababu kuna vitu hatuwezi kuviona pamoja. Kwa hivyo bi mkubwa, wewe nenda zako wiki zako mbili mashariki na mimi nenda magharibi, tutakuja kukutana hapa. Kwa sababu huyu akaenda akiona viuno vya Wamasai aweze kuwa free kucheza navyo na kuvishika na kadhalika, kwa sababu programu ya nchi imepanga kwamba twaweza kuonesha watalii viuno vya watoto wetu. Na huyu naye ende akafanya na hivi, na bwana naye ende akaone watu, nenda Turkana kaangalia watoto wa kike wako uchi uchi. Ndio utajua Kenya, wacha Kenya Nairobi, huko ndani nenda huku. Kwa hivyo bibi akaenda huku, bwana akaenda huku. Wakarudi baada ya wiki mbili, kila mmoja akamwambia alivyotesti Baafrika. Bibi akatoa stori zake alivyotesti wa Afrika, na afikiri mwakani atakuja kwa miezi miwili badala ya wiki tatu. Hivi ndivyo sisi tufanyavyo. Haya mambo ni mfano wa yule mtalii, lakini hivi ndio si kutoka maestate huko ukaja na mke wako mpaka town, yeye yuenda katika shirika laitwa shirika lile, likiwa shirika kuna board of directors huko ndani, kuna management, kuna nini, colleagues na kila kitu. Na wewe nawe ukaenda katika shirika lako, na wewe huko nao kuna wapikaji chai, kuna nini, kuna nini na kadhalika. Usiwe mzinifu wala usimshike mtoto wa mtu, lakini wakosa, kuna vitu vingi waviona. Mke wako hawezi kuwa na kila kitu, kama ambavyo wewe mume huwezi kuwa na kila kitu. Mtoto wa kike yuwafanya kazi katika kampuni, aona mabega ya director wake ni mazuri kuliko mabega ya mumewe, amjua. Tuelewana vizuri? Aona nguvu za koligi kuliko za mumewe, aona usmati na visa watoleana, huyu atoa kisa hiki, huyu atoa kisa hiki, wanapokezana yale maneno. Usiku hakuna mwenye hamu ya mwenzake, kwa sababu una nini cha kuonesha? Ikiwa nyele mimi nishaziona hizi za mke wangu, saa hizi ajitia rola kwa sababu ataka kulala. Mimi nyele zake sizioni, mimi naona rollers tu, ile milima juu ya kichwa. Akinijia utafikiri ni mtoto wa shetani atoka sokoni vile alivyobeba.
Nyele zake kutia rollers ni kwa sababu nyele ziweze kunyoka kesho kazini. Mi sizioni. Akija nyumbani yuwajavaa matambara, nguo aliyokuwa imempendeza kazini atakwendea kesho kutwa kazini tena. Sasa tuna hiyo, hatupati bahati ya kuona wake zetu kama watakiwavyo kuonekana. Imetuletea udhaifu wa kutotakana katika majumba. Nao juzi juzi hapa mjini, msichana yuko kazini. Katika kuwa kazini kulikuwa na files ambazo zilikuwa katika juu ya kabati fulani. Wala msichana si mzinifu wala hana problem. Nawaeleza tu mambo ya makazini yanavyotuletea shida. Sasa akawa yuwazitaka zile files yule msichana, akafanya bidii kuzitafuta kuzitafuta zikamwangukia. Zilipomwangukia zikamtia mchanga wa macho, mchanga kwenye vumbi kwenye macho. Na sisi tumkubaliana first aid ya kutibu jicho lilongia mchanga ufanyaje hizi? Sisi ufanyaje? Tafadhalini bwana, nijibuni darasa isha vijikaratasi hapa vinaumia. Ikiwa tumeingiwa na mchanga wa macho, first aid yetu nini? Ha? Kupuliza. Utampigia simu imamu aje akupulize? Nani atakaye kupuliza? Mumewe hayuko. Bahati nzuri, tuseme bahati nzuri, kuna mwenzake anafanya kazi next to the girl, alikuwa ni jamaa ambaye wasikizana sana. Nini mchanga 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 sioni. Akainuka yule jamaa, akainuka kitini kuja kumvivia. Akija akimvivia atamshika miguu. Akaja akamshika kichwa vizuri, ameshika kichwa huku na huku, yuwakileta karibu ndiyo amvivie mumewe waingia. Mumewe yuaingia. Mumewe akiingia, huyu hupigwa kisi hadharani hivi. Hakutaka kuuliza. Hasira zake, ghadhabu zake zikapanda pale. Hivi ndivyo wafanywavyo hapa hadharani, wakiwasiri ufanyanaje? Akarudi akaenda kupiga gari moto, akaenda zake. Ndoa hiyo mpaka sasa hivi ina misukosuko. Ah, ilikuwa ni mchanga, ah, si mchanga. Oh, mbona kutafuta? Na huyo hakuzini, ametafuta msaada. Huu ni msaada mmoja, kuna misaada mingi. Tuelewana vizuri. Lakini ile kwamba kuna na huyu naye pia aweza kuja kuonekana naye pia amemshika mtoto wa watu ataka kumtoa mchanga wa macho. Hiyo ndiyo maradhi madogo. Kwa hivi kwa machache haya, naona nimeambiwa niko time bad. Tumefikia haki namba 19. Kwa hivi inshallah tukipewa fursa nyingine tutakwenda katika namba zilizobakia. Hizi ni haki za mume kumfanyia mke wake, haki za mke kumfanyia mume wake nazo ni 58. Kwa hivi inshallah tutaomba nafasi nyingine kuja kuzimaliza hizi, tuweze kuzijua angalau tuone kwamba twaweza kupeleka majumba salama inshallah.